Masanja Television, we do gospel.
Brother, unaweza kujitambulisha pia kwa majina yako kamili, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Godfrey Kajengile, ni Mr Tanzania kwa uzito wa kuanzia kilo 70 kwenda 80. Ni mshindi wa pili kutoka kwenye mashindano ya Mr Tanzania, ukiachilia mshindi wa kwanza ni kuanzia kilo 80 kwenda juu, mimi kuanzia kilo 70 mpaka 80. Kwa ni mshindi wa pili wa taifa, natokea mkoa wa Mbeya.
Mshindi wa pili kitaifa kutokea Mbeya, Mr Tanzania. Sasa hivi haya mashindano kwenye haya mashindano ya Mr Tanzania tunaangalia sana hizo heavyweight au inakuwaje?
Hapana.
Vigezo vyake yani mpaka uwe mshiriki. Mfano kama mimi siwezi kuwa Mr Tanzania.
Yaani vigezo vyake ni kwamba mtu anatakiwa awe na cuts za mwili, lakini sio cuts za ambazo hazionyeshi maso, ukubwa wa maso. Unatakiwa una cuts, lakini je, ile sehemu iliyokatika imetengeneza ina ukubwa kiasi gani? Lakini sio unaweza kuwa umekata mwili lakini ni mdogo sana. Kwa pia inatakiwa uwe umekata ile sehemu lakini na ukubwa kiasi gani. Lakini pia wanachoangalia sana sio kwamba mtu ambaye ni mkubwa, ni mtu aliyetengeneza sehemu ambayo imetengenezeka vizuri na mishipa ya kutosha na nini, ndio vitu kama hivyo yani. Hey.
Sawa, tumeamua kumfuata jimu hapa. Hii jimu bwana sio inaitwa hii jimu
The Green Fitness Gym.
The Green Fitness Gym. Tuko hapa Green City Mbeya na tumemkuta huyu jamaa, tumeamua tumfuate. Kwa hiyo mashindano yamefanyika tarehe 29 kitu kama hicho eh?
Tarehe 29 mwezi wa 11.
Okay, na ndipo mmechukua tuzo.
Ndio. Ndio.
Mbeya mlikuwa mnatuwakilisha watu wangapi kwanza kutoka Mbeya?
Kutoka Mbeya tulitoka watu watano.
Hey, watano.
Watu watano ndo tuliotoka Mbeya. Achilia wale wanaoishi Dar es Salaam, wanatokea Mbeya lakini wanaishi Dar es Salaam. Lakini tulitokea Mbeya watu watano ambao tulishinda mashindano ya Mr Mbeya kutoka mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tano. Na mojawapo nikiwa mimi ndo mshindi wa kwanza wa Mr Mbeya. Yaani mimi mwenyewe nimebeba taji la Mbeya, afu na la taifa vile vile nikaenda nikabeba vile vile. Ndio.
Kuna watu wanasema kuvimbisha misuli ni kama unajiumiza tu, faida yake haipo. Kumbe faida ipo bwana. Kama hivi tunachukua matuzo nini, umeshakula kitita milioni 3 mimi nimeona, au zilikuwa sio milioni 3 zile?
Milioni 3 kabisa.
Sasa kweli inatuletea hasara au kunakuwa kuna maneno tu, yani kwamba kuvimbisha misuli kuna hasara zake kweli?
Hasara zake ni kwamba kile kitu mtu anakifanya akipendi. Yaani mtu unapofanya jambo lako kwa uhakika na kama jambo unalipenda lazima litakulipa tu.
Okay.
Kwa mfano unaweza kujua mimi nilikuwa ni fundi mechanics. Nilikuwa fundi mechanics, lakini kupitia hii michezo ya bodybuilding imeweza kuendesha maisha yangu mpaka dakika hii, nalipa kodi, naendesha familia kwa kupitia hii michezo. Ndo kama hivyo nimebeba zawadi za Mbeya, nimebeba zawadi za taifa. Ni kwa sababu napenda huu mchezo na kila kitu ambacho nakifanya katika mwili nakifanya kwa umakini mkubwa, kuanzia kula kwangu, jinsi ninavyopumzika, umeona, na jinsi gani naweza kuupangilia mwili wangu kuutengeneza, umeona. Kwa hiyo sifanyi, kuna watu wanafanya mazoezi labda unakuta mtu, kinachowagharimu watu wengi ni kwamba wanafanya mazoezi kwa bila mpangilio, alafu anataka kupata matokeo. Anatunza vipi mwili wake alafu anataka kupata matokeo, umeona? Kwa hiyo watu hawafuati utaratibu. Mtu anafanya mazoezi ya kifua tu peke yake kila siku, akiamka kifua, akilala kifua, akiamka mkono, sio triceps tena, sio biceps, triceps. Alafu anataka matokeo. Hapana. Ukikipenda kitu utakifanya kwa ufasaha. Kwa mimi ninachopenda kuwashauri vijana wenzangu, kwanza tubadilike, tuondokane na ule zamani. Tufanye mazoezi kwa mpangilio, alafu pili tujue zoezi gani ambalo linaanza katika wiki, ni siku inayofuata ni zoezi gani, siku inayofuata ni zoezi gani, vyakula gani ambavyo ni hatari na vyakula gani ambavyo vinafaa. Kwa sababu hii michezo tunafanya, kuna vyakula ambavyo ni hatari, kuna vyakula ambavyo vinafaa ili uweze kuujenga mwili wako katika.
Sasa wewe kwa siku unakula kilo ngapi za msosi tu, yani katika hiyo misosi inayofaa sasa inayohitajika kwenye mwili wako ili ukae hivyo?
Yani kwangu mimi ilitakiwa nile mayai 30 kwa siku, lakini kwa kiwango changu mimi cha hela natumia mayai 15.
Unakula kilo ngapi?
Haya mayai 15 natumia asubuhi, natumia mayai 10, naacha mayai 5 ya kuchemsha.
Ya kuchemshwa au kukaanga?
Nakula yale, natoa kiini cha ndani. Lakini pia mchana huwa napata wali kidogo. Nikishapata wali asubuhi vile nikila mayai naingia gym kwanza, nafanya mazoezi. Mchana napata wali kidogo. Nikipata ule wali nalala, napumzika. Nikipumzika nikiamka ile jioni saa 10 namalizia yale mayai 5 afu ndo naingia gym. Lakini jioni pia huwa napendelea maziwa mgando na kuku mzima na labda na ndizi 2 au 3.
Kuku mzima kila siku hiyo maana.
Kuku mzima. Hiyo ni kila siku.
Mambo ya mwili haya sasa. Kuna utofauti gani kati ya hawa tunaona mabouncer, kuna hawa tunakutaga mabouncer let's say labda wale mabodyguard wa wasanii hao, unakuta kuna bodyguard liko nyuma afu limejaa na lenyewe, na nyie mnaofanya hiyo muscle kujaza hiyo misuli, kuna utofauti au ni wale wale?
Utofauti upo, yani wote tuko zizi moja, lakini utofauti upo kwa sababu yule bouncer anafanya mazoezi, ye akiingia gym, yani kwanza gym kuna watu wa aina tatu. Kuna mtu ambaye ana shape mwili, taka kuwa na mwili wa muonekano shape tu. Lakini pia kuna mtu anafanya mazoezi kwa ajili ya kumlinda mtu, ni bouncer. Lakini mtu anafanya mazoezi, yani kama mimi hivi, ukiniangalia hivi naonekana mdogo. Nafanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza mwili kwamba kila kitu, yani ni bodybuilding. Nafanya mazoezi kwa ajili ya kuone kila kitu katika mwili wangu kionekane. Umeona? Kwa ufanyaji wangu wa mazoezi wa bodybuilding na ufanyaji mazoezi wa nani bouncer ni vitu tofauti. Bouncer atabeba uzito mkubwa. Umeona? Lakini mimi itanilazimu kuna kipindi nibebe uzito mkubwa, kuna kipindi nibebe uzito mdogo. Kwa inategemea, je, wakati huo siingii kipindi hiki naenda kuvua nguo, naenda kwenye mashindano, inataka nifanye mazoezi ya design hii. Na kipindi hiki niko off season. Kwa katika wiki nitafanya mazoezi magumu ya uzito mkubwa siku hii na hii, na siku hii na hii nitafanya mazoezi mepesi. Kwa mwili wa bodybuilding unakwenda kwa mahesabu makubwa. Ndio hivyo.
Tofauti na kuja gym kama hivi, kuna sehemu gani nyingine labda unakwenda kupasha natural, kwa sababu hapa kila kitu kiko official hapa, vimetengenezwa, si ndio? Tofauti na kuja hapa, kuna kitu gani kingine unakifanya
Yani kiujumla tunachofeli sana ni vifaa. Kwa mfano ukifuatilia vizuri, mimi nimeshiriki mashindano ya taifa mara tatu. Nimeshindana MR Tanzania mara moja, nimeshinda, sikushinda, nilishia kwenye 10 bora.
kushinda hapa?
Nilishindana mashindano ya Mr. Muscleman sikushinda. Ni kwa sababu tulikuwa na uhaba wa vifaa Mbeya. Umeona? Lakini saizi tumepata gym ya kisasa Mbeya. Alafu cha ajabu mimi ninatrainiwa na mwenye gym. Mwenye gym anaitwa brother mmoja anaitwa Festo. Ndio mtu ambaye ananitrain. Kwa hiyo nimepata bahati kubwa kwamba anatrainiwa na mtu ambaye ni bosi wangu mwenyewe, kiasi kwamba nikizingua kwa hiyo nitajikuta sina kazi, sina nini. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumepata bahati, tuna gym nzuri. Tuna gym nzuri.
Ina maana wewe tofauti na hii gym, labda hata kwenda kupanda milima, kukimbia, kunyanyua mawe, labda mwenyewe binafsi hivyo vitu huwezi mpaka uje kwenye gym.
Gym kama unavyoiona imekamilika, ina ngazi za kupandisha kama unapanda mlima, ina mashine za kukimbia, yani ina kila kitu. Kwa hiyo vitu vyote navimaliza humu humu ndani.
Kwenye mashindano ya Mr Tanzania, labda kwa sababu umeshiriki mikoa yote Tanzania, ni mkoa upi uliona hey, hawa jamaa wanaweza katukalisha, yani wamevimba hatari?
Mara nyingi challenge kubwa iko ya wenzetu wa kutokea Mbeya waliopo Dar es Salaam. Kwa sababu pale Dar es Salaam kuna mshindi wa Mr. Muscleman, kuna mshindi wa Mr. Namba 2 wa Tanzania wa mashindano yaliyopita anatokea Mbeya, kuna mshindi wa 4 pia anatokea Mbeya, mshindi wa 3 anatokea Mbeya. Kwa ukiangalia hii ushindani unakuwepo ni wale wale tuliotoka huko. Yani wao ndio changamoto iko kubwa.
Kwa ina maana hii mikoa yote mingine hii ina maana huwa wagusi kabisa, hawa jamaa wagusiki kabisa.
Mengine huwa wanaogopa kwanza, waoga wakisikia neno Mbeya. Alafu sasa tafsiri iko hivyo, hata mimi mwenyewe nashukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha nafasi ile, kwa sababu tafsiri iko hivi. Unajua mkoa wa Mbeya, mtu ambaye anatoka anaishinda Mbeya, tafsiri imezidi kujengeka vile vile kwamba ndiye anayeenda kuwakilisha taifa na ndiye atakayebeba taji la taifa. Umeona? Kwa hiyo tafsiri iko toka Mr Tanzania wa kwanza huyu Fike Wilson alivyoweza kushinda Mbeya, ndipo alipoenda kubeba mataji mawili ya taifa.
Yep, sasa wakati tunamsikilizia jamaa aje, nataka nikuoneshe skills kidogo jinsi ya kupiga kutunisha misuli yani. Hiki mimi kinanifaa. Hiki hapa mimi kinanifaa kabisa, hiki sijui kina kilo ngapi. Kwa hiyo hapa ili hivi tunavyokuwa na bado hauja react kabisa ule mwili kabisa.
Hamna, si umeniambia tu nivue nguo. Nimevua shati tu.
Yaani hapa amevua tu, au sio? Kwa hiyo baada ya dakika ngapi ndo sasa inakuja ile muscles?
Baada kama dakika 20 hivi.
Dakika 20.
20, yes.
Okay. Na kule kwenye mashindano inakuwa ni hivyo hivyo, mnaandaliwa kwanza.
Ndio hivyo. Yaani hata kwenye mashindano huwa ndio maana tunakuwa tuna vyuma. Tuna baadhi ya dumbbell labda barbell.
Ambazo huwa tunakaa nazo kwenye chumba cha kuvua nguo.
Okay.
Kwa hiyo baada wanatuandaa baada ya nusu saa, afu ndo tunaingia jukwaani.
Okay. Du! Eh bwana, mimi nafikiri kwa wakati huu hapa inaweza kawa ni nafasi ya kwako kuambia jambo lolote tu watazamaji wa Masanja Television, wakati huu hapa ukashare nao kitu chochote kile kuhusu wewe tu mwenyewe binafsi.
Cha kuambia mimi nilikuwa nawaasa tu vijana wenzangu kwamba wasidharau mchezo. Umeona huu mchezo watu wamekuwa wanautafsiri kwa tafsiri tofauti, kwamba ni mchezo wa kiuni, ni mchezo wa wakorofi. Kwanza mimi nataka niwaambie tu watu wote wanaocheza huu mchezo, ili uweze kufanikiwa katika huu mchezo, kwanza lazima uwe na nidhamu, lazima uwe na busara, lazima ufuate mawaidha ya kila mtu. Yaani usikilize kila mtu wa kitu ambacho anakuambia, kwa sababu sometime unaweza ukokaa ukauangalia hivi mkono wako ukauona umejenga vizuri, lakini je, watu wengine wanautazama vipi? Lakini pia kuna watu wengine wanaanza leo mazoezi lakini wamefuatilia huu mchezo vizuri. Kwa hiyo usidharau hata mtu ambaye anaanza mazoezi. Umeona? Na ndio maana inatakiwa uwe na heshima na busara kusikiliza mtu anakuambia nini, yani unatakiwa ufanye nini. Umeona bwana? Kwa kitu ambacho mimi napenda kuwaasa vijana wenzangu ni kwamba tusidharau hii michezo. Hii michezo inatutoa, mwisho wa siku inakuwa kama ni kama ajira. Huwezi kujua wewe umeandikiwa wapi bwana. Umeona bwana, unaweza kuwa ni fundi carpenter, lakini mwisho wa siku kuta ile kumbe ile ni njia tu unapita. Kukuta fani yako iko huku.
Bwana amemaliza kivo bwana. Mimi nataka tushindane hapa hapa, tushindane kwanza uwezo.
Masanja Television, we do gospel.